La kumtokea lazima na wewe uguswe. Amedhurika, amesumbuliwa, lazima na wewe ushiriki jambo hilo kwa dua, kwa kumtakia kheri, lakini si kwa namna hii tunayoiona sisi. Sisi tunaweza kusikia mtu amepata shida kubwa tu, ne bado hivyo, bado kabisa, asubiri na mengine. Na inawezekana shida hiyo pengine imechangiwa na hawa Waislamu wenzake. Sababu kule kwetu sisi kuna mtu mmoja walikuwa wanagombea uimamu tu, basi mmoja kwa kuwa mjanja kenda kituo cha polisi, anasema yule gaidi. Kasumbuliwa mtu huyo, kaadhiriwa huyo mtu mpaka inaonekana yeye barii, amenyonyoka vibaya sana. Akamwambia yule mtu, bwana, hivi kwa unajua kweli nimetaka ajue kama mimi ndio Bon Town. Nikamwambia na mbele ya Mwenyezi Mungu tukusema hivyo hivyo, wala huoni vibaya. Hiyo wazee katukuta hapa bwana, Yesu wakuja tu eneo hili wakuja, lakini mwenzako talibu ilmi anajua ahkami za sala ya kawaida na ya jamaa, wewe fatiha yako mateke mateke matupu. Sasa ukuwa wewe umechanga mifuko mingi ya sementi ndio nini sasa? Na siku ile unaweza kukuta anapandikizwa imamu mahala kuswalisha watu karaha tupu, ukifuatilia baba yake alichanga mifuko mingi. Basi ndio hiyo tu, kwa baba yake alitoa mifuko mingi ya sementi, basi mwanawe lazima aswalishe hata kama zezeta hajui kitu. Sasa kuna matukio mengine mabaya kama haya, watu wanachukiana ovyo ovyo mpaka wanakuwa maadui ambao hawawezi kukaa mahala pamoja. Kinachozaliwa katika sura kama hii, tunakuwa na ilmu ambazo hazina manfaa, elimu ambazo hazinufaishi, elimu ambazo zina madhara makubwa. Na miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa useme a'udhu billahi kama unavyosema mina shaitani rajim, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anastaid min ilmin la yanfa'u, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. Elimu isiyokuwa na manufaa ni moja katika vitu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba ulinzi kwa Mungu asimjalie. Kwa hivyo sisi sambamba na kutafuta kwetu ilmu, sambamba na uhodari wetu wa kujua na kutia irabu, Allah Allah, tujue huu wajibu wa kuwa wamoja na wajibu huu wa watu kushikamana katika kuviringisha, kupeleka mbele gurudumu la Uislamu wetu. Mbona yule kasema hivi? Kama nia nzuri, unamwendea mwenzako, unamwambia kile unachodhani kiko sawa, unamkinaisha. Akikinai fabiha wa neema, bado ana shubha. Si kazi ya kulipua siku moja na wala si kazi ya mara moja, lakini kama vitu viko wazi haviko sawa, basi ni kuviacha mara moja, uweze ukang'ang'ania kitu. Kuna kipindi watafanya bahthi ya kiusuli chuoni kule, ilikuwa ni katika manashita za kichuo. Mimi nilichagua nifanye aldhahiru walmuawwalu inda alusuliyina. Nikakuta kitu cha ajabu kwamba kama unataka kutetea hata batil kwa ujanja ujanja tu, hakuna kosa hata moja. Hata aliposema Firaun ana rabbukumu al-a'la, kama ujanja umtetee tu, unaweza kusema kwani Rabb maana yake nini? Si bwana mkubwa? Unataka kusema nini? Mtu anaomiliki Misri si bwana mkubwa kwa watu wake? Sema basi hajakufuru huyu, almuradu biha, yeye ndio rais wa watu wale, ili umtoe. Si unataka kuona tawili tu mahali atakapokosea wewe unataka kuawili ili mradi iwe ndio sababu ya usawa, basi huwezi ukabaini mtu anakosea. Na ndio maana lazima ziko taawilun sahihun na kuna taawili fasid. Sasa ikitokea kuwa kweli limekosewa jambo, lazima tukubali. Limepatiwa jambo, tuseme limepatiwa ili Tusonge mbele, tusikae tunang'ang'ania kitu ambacho ndani yake mna matatizo katika kutujenga sisi kwenye umoja na huo mshikamano wetu ambao ni kitu fardhi. Kama tulivyoona nyinyi wenyewe wana usuli mmetumia zile kanuni, mmefikia, mmesema wa'tasimu hadha amrun, na mmeangalia aya mashariki na magharibi, labda mansukha, mkasema hapana, sio mansukha, ni muhkama, na hii ni amri, na amri inaktadhi ujub. Kwa hivyo natija umoja ni wajibu. Sasa ukiwa ni wajibu, usitoweke kwa mambo ambayo yanaweza kuwa ni madogo madogo ikilinganishwa na umuhimu wa huu umoja na mshikamano. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amejenga misingi ambayo hata ikitokea tumekosana kidogo, kimbilio lipo. Fa innahu man yaish minkum fasayara fihi ikhtilafan kathira. Ikitokea ikhtilafan kathira, tukate mabakora pale tucharazane? Abadan. Fa alaikum bisunnati, na zipo musajala kwenye ummahati alkutub wa sunnati alkhulafai arrashidin. Sasa sisi tunapopata matatizo tunakimbilia huko, si kila mtu tu huyu anaimba mashairi yake yule, basi inakuwa ndio istidlal, kana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuachia suluhu ya majambo. Kwanza amejua kadi siku zinavyokwenda huko mambo yanaweza yakawa shaghala baghala, lazima watu wataparaganyana, lakini njia pekee, mahala pekee pa kukimbilia, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin. Sisi tunapokosana, hiki ndiyo hiki sicho, kinafaa hakifai, tunakimbilia huko. Ishawahi kutokea hivyo tukakimbilia huko na ikawa bado hatukutoka salama? Hatufanyi hivyo sisi. Tunakimbilia kwenye vyanzo ambavyo sivyo vya kukimbiliwa, na ndio maana utakuta hatuko vizuri. Mtu hata kama unafanya naye hewari ilmi, inawezekana akamwambia sawa, kabla hujaniambia hivyo, lakini tulivyokuwa katika walima mchana wewe ulikula tonge nene wewe, inajuzu bwana? Mimi hebu tuzungumze. Kwanza nijibu hilo, tonge nene inafaa kula Muislamu? Mimi nilikuona leo mchana baba, tonge ya biriani ilikuwa kubwa ile. Yaani anang'ang'ania, lakini sio tulichojia hapa, tumejia hapa kujadili kitu kadha kadha, ndio mimi sitoki hapo kadha, nijibu hilo kwanza. Basi mpaka unajitokea unaamua nenda zako. Huyu ni shetani wa kushindwa kuelekea kwenye jambo kwa sababu hatuko kwa ajili ya Allah. Lakini kama mazungumzo yetu, hiwaru zetu, mijadala yetu, kusoma kwetu ni kwa ajili ya Allah, lazima tutakuwa kama wenzetu waliotangulia. Utakuta baadhi ya aima waliokutana, ule uhusiano wao huwezi ukajua kama huyu imam na huyu imam. Mtu anaweza katanazali katika baadhi ya jambo kwa hifadhi tu ule umoja, na wale ambao hawakukutana basi wameheshimiana, kwa sababu inawezekana wewe unadai au unatetea haki. Mara nyingi tumekuwa tukitoa mfano hata kwenye shar'u man qablana. Angalia watu ambao wana nia nzuri kwa ajili ya imani zao, wapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata wakitofautiana hakuna mtu anatuna misuli kama mabondia fulani. Lugha iliyotumika lugha laini. Sikiliza anavyosema, inna hadha akhi. Wameafikiana au wana shida wale? Inna hadha akhi lahu 99 na'ja waliya na'jatun wahida qala akfilniha Waazani fil khitab. Yule anahisi dhulma kwa mwenziwe, hahisi, anahisi, anaenda kwenye chombo ambacho anaamini kitatoa maamuzi. Hasemi huyu mshenzi anataka kunidhulumu, ninachokuomba tafadhali, ikiwezekana hata miaka 100 akae jela huyu. Ule ukhuwa umebaki pale pale. Inna hadha akhi, ndio ripoti yake iko hiyo. Ehe, zawadi gani kakupa? Hajanipa zawadi, anataka kunidhulumu tu, lakini dhulma hii ambayo imesikubaliani nayo haijanyang'anya ule ukhuwa imania. Inna hadha akhi, hakika huu ndugu yangu, lahu 99 naja walia najatun wahida qala akfilniha wa'azzani fil khitab. Mahallu shahidi, tazama huyu hakubaliani na kinachofanywa na huyu, lakini kwa kuwa lengo ni Allah, hakuwa na shida ya kutafuta kurogana, shida ya kutafuta kusingiziana ugaidi, shida ya kurushiana madudu mabundi usiku. Haikuwa hivyo. Lugha ya udugu tena kwa msisitizo, inna hadha akhi. Wewe ungeweza? Ama ukiweza ndio inavyotakiwa. Ukhuwa. Sisi tunashindwa jamani. Wenzetu mmejaliwa, mnasoma sana karne hizi. Wenzetu mmejaliwa, maraji ziko nyingi karne hizi na mnaona bila miwani, lakini tatizo hii shaghala baghala imekuwa ni kubwa sana, na sababu zenyewe si za kutufikisha hapo. Sitaka watu wakhtilafiane, ni neema. Mimi nahesabu ni neema min ni'amillah, kwa sababu tofauti za wanavyoni hizi sio lengo lake watu wasambaratike. Hizi ni madaris za kukielewa vizuri kitabu na sunna. Hizi unasikia wewe hizi manhaji ya Imamu Shafi katika istinbati alikuwa anatanguliza hiki na hiki na hiki. Manhaji ya Imam Maliki katika udadavuaji wa ahkami alikuwa anatanguliza hiki na hiki na hiki. Alikuwa na chanzo kingine nani? Ijma wa Ahlul Madina, kitu kingine hicho. Hawa wote hizi hata ukisoma hizi sio za kukufanya wewe na yule mwe tofauti. Hizi ni madrasa za kukuwezesha ukifahamu vizuri kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huna ujanja wewe peke yako kufahamu. Nisema na baadhi ya ndugu zangu mchana, kwa maulama dunia hii walivyo, hakuna mtu anaweza kuwa mustaqil akatia irabu bila kutegemea ufahamu alioupata kwa mwanachuoni aliyotangulia, akastambita ahkami bila kutegemea. Sote, hata wale maulama bobezi wa karne zetu hizi, kina marehemu Ibn Baz rahmatullah alayhi, kina marehemu Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahmatullah alayhi, kina Sheikh Saleh Fauzani hafidhahumullah na wengineo, lazima atupie jicho wamesema nini hawa. Bali miongoni mwa ninaowaujua kwa ushahidi, kwa kuwahi kukaa naye si mara moja si mara mbili, marhum Sheikh Nasiruddin Al-Albani, kitu ambacho alikuwa na kasi kubwa ya kujisomea, huo si utani. Akitoka kule akija Madina, ukimtaka ufanye appointment, lakini asilimia 99 anakuwa library. Lakini hata hivyo hana ujanja wa kusema hii dhaif, hii siji kadha. Lazima aangalie waliomtangulia wamesema nini. Sasa sisi tunapowakanyaga hawa waliotangulia, iko siku tutaharibikiwa, kwa sababu ili wewe uwe msomi mzuri, tuone umenukuu kwa watu wazuri, umeelekezwa na watu wazuri. Leo ikitokea huyu sio ndo aloandika ahkami tajwidi, kwa hivyo sasa hizo isije kuwa hii ikhfa, si ikhlami, si nini, unapata wapi? Lazima uelekezwe na waliotangulia. Yaani sisi hatuna ujanja, ndio ishatokea hivyo. Sasa kama ulivyoona umezaliwa huu baba yako mama yako, huwezi kutoka, mnahitaji lugha yenu, huwezi kutoboa.
Awe huyu sio babako na huyu sio mamako. Ndio hivyo hivyo, hata kama wewe umejaliwa jitu kubwa na kile kiduchu kama hivi, ndio hivyo Mungu ashakupangia. Na sisi Allah ashatupangia hawa waliotutangulia ndio maulama wetu. Tutabaini makosa yao, tutaombea rehema. Lakini tukisema wamekosea, hatujawatukana, ndio sahihi. Na hata wenyewe walitegemea watakosea. Ndio maana Imam Shafi ananukuliwa akisema, idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi, mkikuta kwenye maandiko yangu kinyume kabisa na sunna, achaneni na haya, shikeni sunna ya Mtume. Mkikuta hivyo, maana yake wanategemea kukosea, hawategemei? Wategemea hivyo. Sasa sisi ndugu zangu hatuko kwenye kisiwa. Tukae kwa moyo wa kuhurumiana, moyo uliojaa upendo, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu ina maadui wengi wengi wa nje. Ikiwa sasa nguvu zetu tutazitumia kushughulikiana sisi wenyewe kwa wenyewe, wale kule watakuwa wanaokota okota tu. Sisi tunasema ugomvi wa panzi, wakigombana wale inakuwa neema ya kunguru. Kunguru badala ya kumfikiria panzi atamdaka vipi, kwa sababu anaruka,